Yes, inakuwaje?
Yo, chinga what's poppin'?
Ya another time tena kama kawaida, cha kwanza subscribe hapo chini wa kwanza kupata hizo habari. Ngoma inaanza kwanza, jamaa kama katulia sehemu fulani hivi. Sasa leo tunataka tuichambue video ya Harmonize na Ibraah. Ngoma ni ya Ibraah bwana. Maajabu ya kwanza kwenye video, kama unakumbuka Harmonize amekaa na mtindo wa nywele aina moja muda mrefu sana, lakini kwa muonekano mpya hii ngoma ndio inaonyesha muonekano wake mwingine kabisa. Akaweka wave wake, pia akaweka bleach hiyo kichwani, afu kama amenyoa hivi katoa zile msuko. Afu jamaa video inaanza yuko room yeye na wana kibao, afu dogo Chinga, maanake Ibraah kapewa Chinga ndio jina lake hilo. Yaani hata ukiingia kwenye Instagram yake pale imeandikwa Chinga. Sasa maajabu ya hii video, I say uamini usiamini, kwanza video inaanza kwanza kuna wanawake wengi wamelala vibaya vibaya, lakini anayestaajabisha ni huyu ambaye amelala juu ya meza, afu hapa ni dining hall. Sasa sijui kalaleje hapa juu mpaka akafika, lakini ni muonekano wa video, na video hii imefanyika na Hanscana. Kama ulikuwa hujui, Hanscana ndo ka direct video nzima ya Ibraah na Harmonize. Pia Ibraah kwenye video kaonekana kucheka kwa mara ya kwanza. Tumeona kicheko cha Ibraah ambaye kila tunasema bwana, mbona kama mdogo ni kijana mdogo sana, ila anablandiwa na kaonekana anajua anafanya kazi kubwa na msanii mkubwa. Maana imekuwa swala la ajabu kupewa collab na Harmonize kwa mapema sana. Maana msanii ukiwa unapewa kwenye lebo umeingia unafanya kazi kibao, kama tunaona mpaka saizi Zuchu hajatoa nyimbo yoyote na msanii yoyote, anafanya ngoma zake yeye, amfanya msanii mmoja tu ambaye ni Mbosso, lakini hajafanya na msanii mkubwa kama Diamond labda ambavyo nitegemea watatoa ngoma, lakini Ibraah ampata nafasi ya kufanya ngoma na Harmonize mapema sana, na ngoma hii aisee imekuwa ni kubwa, maana yake mpaka sasa ngoma inakimbiza na ipo trend namba 2. Ilikuwa ina masaa 8 ikawa na laki tayari, na saizi inaendelea kukimbiza kama kawaida. Ila maajabu ni kwamba tena Ibraah ambaye tumezoea kwenye nyimbo anakuwa mpole na huyu kidogo kachangamka na kavaa bonge la cheni, kama hujaona hapo kuna cheni moja ambayo ina alama ya A. Pia muonekano wake tumeona kabisa kivingine, manake Ibraah leo katoka na miwani, katoka na vitu kibao, kapiga gold manini. Hiyo ndio Konde Gang bwana. Sasa tuone vitu ambavyo vimetokea kwenye hii video. Kama nilivyoanza mwanzo kwamba hii video kafanya Hanscana na video hii ya Ibraah, lakini imepostiwa kwenye account ya Harmonize kwa sababu zao wenyewe na wenyewe ndio wameamua kuposti hivyo. Lakini kama hujasahau basi hii ni video ambayo ina mavideo queen kibao sana. Yaani wanawake ni wengi afu na making ni wawili tu ndani. Kuna maboy wawili ambaye ni Ibraah mwenyewe na Harmonize. Sasa kwenye hii video unaweza kuona mambo fulani yanaendelea kuhusu kitu ambacho kinaongelewa kwenye hii video ndio ambacho kinaonekana pale. Maana yake unaona kama kuna dada alikuwa anamkonyeza bwana Ibraah akatoka naye, ila baada ya kumuona Harmonize pia akamchukua akatoka naye. Design fulani hivi naye dogo baada ya kusema achomoke mara moja akaenda akachungulie, akaenda akamkuta bwana tena bosi wake tena yuko na mwanamke wake. Lakini ni kisa ambacho kimesemwa na kisa ambacho kinaongelewa kwenye nyimbo kwamba siku hizi hakuna kupenda, na kweli hakuna kupenda. Sasa hii ngoma imekuwa ni ngoma ya kwanza kutolewa video kutoka kwenye EP ya Ibraah. Ibraah ngoma yake ya kwanza kutoa video ni hii hapa, maana zimbaki ngoma 4. Kama hujasahau kuna ngoma mfanya na Joeboy inaitwa Wawa, pia kuna ngoma zingine amefanya peke yake ziko mle, ambayo kati ya hizo ngoma kuna moja inasikika kwenye One Night Stand, inasikika mwanzoni na kuanza pale kwenye ile video anapopigiwa. Sasa muonekano umekuwa tofauti sana kwa Ibraah kwenye hii ngoma, maana yake ameonekana katika muonekano mwingine hapa, kapiga kwenye script ya weupe katokea vizuri sana, katoka katika muonekano ambao hatujawahi kumuona nao, na huu muonekano sijui director ndo kambunia, lakini umemtoa sana. La huu ndio umeonyesha uhalisia wa Ibraah. Ibraah amaliza kidato cha 4 2014, kwamba bado ni kijana mdogo sana, ila anafanya mambo makubwa. Na saizi kama usiposahau EP yake inaongoza kwenye baadhi ya nani mitandao ya kupostia audio kama vile Audiomack, basi EP ndio ya kwanza akifuatiwa na Zuchu, ila wa kwanza pale juu ni Ibraah. Sasa hii ni kazi ambayo amefanya kwa mara ya kwanza na hii ni EP yake, lakini inafanya vizuri katika mtandao, kama mtandao mingi sana. Hata pia YouTube pia ameupload kama audio yake ilikuwa anakimbiza sana, ila tunadili sana na video kwa sababu video ndio kila kitu katika ngoma, na ngoma inaenea sana ikiwa na video. Okay. Bila kusahau kwamba Ibraah ndo msanii wa kwanza kabisa kusajiliwa ambaye anaanza tu na kuingia na kuimba, kwamba alikuwa sio msanii ila anaingia anaanza usanii wake official akiwa Konde Music. Basi ni msanii wa kwanza na ndo msanii wa kwanza kusajiliwa kwenye hiyo lebo, na ndo msanii wa kwanza ambaye amefanyiwa promo, ila promo sio kubwa, ila walipomhoji Harmonize alisema kwamba yeye kazi ambayo amefanya wenyewe na management yake ni kumchukua na kumsupport dogo. Kwa hiyo kazi Ya kumblandi basi na kazi ya kumpokea ni kazi ya mashabiki. Ndio maana unaona kama hajafanyiwa kwamba mapokezi ya mashabiki ni makubwa, lakini sio kwamba kapromotiwa kikubwa, hapana, ila mapokezi ndio makubwa. Kwa maana wanasema uzuri wako wewe tunajua kwenye kazi. Kazi kama hivi tunaona anatoa kazi kali dogo na kipaji, ni mwandishi vile vile, lakini Harmonize kwenye video katawala kama video ya kwake vile, maana yake unamuona ile kitu kama hujasahau pia kilikuwa pale Wasafi akati Harmonize yupo naye anavyoanza alikuwa anatoa sana ngoma na Diamond Platnumz, lakini kwenye video mtawala alikuwa ni Simba, manake yeye ndio ambaye anazoea haya mambo na uzoefu. Kwa hata hivyo kwa Ibraah imekuwa, japo Ibraah amekuwa sana ni toka anaanza kuimba mpaka leo sisi tunaona anapoa, tukajua labda hii ngoma ni kuchangamka kwamba kidogo atakuwa anacheza cheza, lakini wapi hapo mambo yamekuwa ni Harmonize, yeye yupo anaimba vile vile. Pia bwana Harmonize alisema kwamba video inayofuata itatoka baada ya hii hapa kuwa ina muda fulani, hakusema lini. Kama unavyoona hapo pia Ibraah ndo alikuwa anaingia pale chumbani akakuta bwana bosi wake yuko na mtoto wake pale. Kwa cha kusema ikawa kipo, kwa maana ukitembea kwenye kurasa nyingi za Instagram, Twitter, pia hata YouTube utaona kwamba challenge kubwa ni wanajaribu kufananisha uwezo na mapokeo ya Ibraah na Zuchu. Hao ndio wasanii ambao wameingia kwa kishindo kikubwa sana kwenye game, kwa sababu ni wasanii wapya ambao wako lebo tofauti tofauti, afu hizo lebo za zenyewe zina msuguano kwamba Konde Music na Wasafi ndio ambazo hao ndio wapinzani wakubwa. Ukitoa King Music basi hao ndio wapinzani ambao wana msuguano mkubwa. Ndio maana baada ya Diamond kumtambulisha Zuchu, pia Harmonize naye akatoa chombo chake ambayo ni Ibraah, basi wanafananisha, lakini kila mtu ana yake, anasema huyu ndiye anayejua, bila kusahau tena kwamba King Music na wenyewe wana msanii wao mpya baada ya wale wakina Chidi na mwenzake kutoka pale, kuna msanii mwingine ambaye alikuwa anawekwa pale badala ya au ameingizwa na Alikiba kuziba pengo la mtu mmoja. Sijajua kama ni kweli au sio kweli, ila ni kwamba ameziba pengo la mtu mmoja ambao kati ya wale walio ambao wametoka kuna msanii ameingizwa anaitwa Tommy Flavour ambayo hajafanya sana ngoma zake nyingi, ana ngoma moja akafanya na Alikiba, lakini hawa wawili Zuchu na Ibraah ndo wanachuana vikali sana mpaka sasa. Ukiingia utaona kuna tofauti pia, na kuna baadhi ya chuki zimetokea tu moja kwa moja kwamba kuna watu hawamkubali kwa sababu tu yuko kwa Harmonize, na kuna watu hawamkubali Zuchu kwa sababu yuko kwa Diamond Platnumz, kwamba utimu umeendelea kuwa mkubwa, lakini sisi tunaangalia kazi, ipo anafanya kazi nzuri, hiyo ndio anayepokelewa. Pia Zuchu ana EP yake ambayo alitoa wiki tatu nyuma nakumbuka, alitoa EP yake naye pia akamfanya ngoma, lakini collab za mle ilikuwa collab moja tu ndio kuna msanii mwingine, lakini na hii hapa ya Ibraah iko tofauti, maana ana collab na watu kibao sana, ana collab na Skiibii kutoka Nigeria, ana collab na Joeboy kutoka Nigeria pia ambaye ni msanii mkubwa. Sasa hizi unapoongelea Joeboy basi ni msanii mkubwa sana ambaye yupo kwenye kategori kubwa ambazo zinashindaniwa, yupo kwenye mnyang'anyiro vikubwa sana, yupo na watu kama kina Rema. Kwa hiyo Ibraah akapata nafasi ya kufanya kazi na Joeboy, pia alikuwa na ngoma na Harmonize. Pia kuna ngoma zingine kazifanya peke yake, ngoma mbili ambazo zote ni za taratibu. Ngoma ya kuchangamka kwenye EP ya Ibraah basi ni hii hapa, One Night Stand, ndo hii ngoma ambayo ipo kwenye kuchangamka sana. Sasa watu wamekaa kwa ukali sana wakisubiri hiyo video ya ngoma zinazofuata, lakini ile ambayo imetiliwa mkazo na kila mtu anasubiri kwa hamu ni ile ya Ibraah na Joeboy. Tunaona miondoko ya Joeboy mle ilikuwa ni ya Kinaija, pia Ibraah akajaribu kuendana na miondoko ile ile ya Kinaija, kapita vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tuone video itakuwaje, ila ukiongelea video ya One Night Stand ina mambo mengi sana, kwa maana kwa sehemu kama unaweza kaonekana akachukua script nzuri zote kashika yeye, kama hapo kwenye ile ya nje iko moja tu ya nje ndio hii hapa ambayo amekaa yeye na mwanamke wake wamekaa kama kwenye swimming pool hivi ya nje, afu kama kuna hela kibao, kuna dola dola hivi kae, ila script za ndani zote kazishika Ibraah. Ibraah kaonekana nje mara moja na Harmonize kaonekana nje mara moja, zote za ndani hizo video kafanya scanner na inafanya vizuri hivyo hivyo, kwa sababu video hii ni video ambayo imepostiwa kwenye account ya Harmonize na tangu ampost mpaka sasa imemuongezea subscribers zaidi ya 1K ambayo ni sawa na 1000. Pia mapokeo hii ngoma imepostiwa siku ya jana saa 2 usiku, yaani saa 2 kamili ngoma ilikuwa imeachiwa, ilikuwa ni tarehe 12 usiku ngoma ikaachiwa, akapromote Harmonize pia ambaye ni Trump Tembo, afu Ibraah naye akapromote, ila kuna watu wamepokea kazi vizuri, ila tunataka tuone je, kuna utimu unatokea kwamba je, Wasafi au media zingine zitapiga hii ngoma, zitampokea kama msanii au hazitampokea, zitafanya kama anavyofanya kwa Harmonize. Maana kuna vitu fulani hivi huwa vinatokea kwenye ngoma za kina Harmonize, unaona kuna ngoma kama haipigwi sana, haibrandiwi sana, kwamba wako busy na wasanii wao, kuna chuki binafsi za ushabiki zinatokea, lakini hatuelewi. Kuna script nyingine tena ambayo ilikuwa ni ya ndani ikashika Harmonize, Ile ya script ile watu wengi nawapa sana maswali kwamba mbona ya Harmonize hii nguo aliyovaa, kuna koti fulani alivaa kama ya leza hivi, ile koti ya mng'ao mng'ao, ile koti alivaa kwenye Tembo Kadi, kwenye ile tangazo lake anapotambulishwa pale kwenye Tembo Kadi kwamba ile koti na mkavaa, sema wao karudia nguo. Mimi ninachokiona kwamba hii nguo hajarudiwa, ila hii nguo alikuwa ameshafanya video tayari hapa, afu ile nguo akavaa baada ya video kuwa tayari. Manake nachoamini kwamba unapokuja kumtoa msanii wako kazi anakuwa ashaandaa tayari kazi kibao, kwamba kinachofuata ukishamtambulisha kwa mashabiki ni kuendelea kutoa tu kazi, kwamba hii video ilikuwa tayari toka muda. Wanapoandaa EP walikuwa washaandaa na video moja tayari au video nne zote wanazo mkononi. Ni kama ambavyo mfanya Harmonize yeye kwenye ile album yake. Albamu alisema kwamba ana nyimbo zote 14 ana video, ila akatoa video moja, kwamba ana video zingine 14 kwenye mkono wake. Na kwa Ibraah najua ni hivi hivi, kwa hajarudia nguo, na muonekano umewasurprise mashabiki wake wengi baada ya kutumia humu. Ila Harmonize amekuwa ni msanii wa kitofauti sana baada ya kuonekana anamsupport dogo, anampa nafasi kubwa. Hii hapa ilitokea kwake pia mpaka anaanza kuingia Wasafi, alifanya kazi na Diamond kama nakumbuka, alitoa ngoma moja tu ambayo alifanya peke yake ya hiyo. Inayofuata zikawa na Harmonize, ikawa na Diamond pia. Lakini kwa Ibraah ametoa ngoma mbili tu, ambayo nyingine inaitwa Sawa, nyingine inaitwa Nitazoea, ambayo kwenye video pale yupo Harmonize, kwamba Harmonize ndo kama video king, kwamba kaonekana kwenye video ya Ibraah, basi uhalisia wa video ukauchukua yeye Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize yuko busy sana kumsupport huyu dogo na kajitoa mazima kumsaidia, kwamba hadi inafika sehemu hamweki mtu mwingine kwenye video, anakaa yeye mwenyewe, kwamba dogo tu kazi zitembee na afanye vikubwa, na kweli anafanya vikubwa. Script nyingine ndo hii hapa, ambayo kama ina carpet fulani hivi kwenye ukuta, kachukua Harmonize mwenyewe kapiga nyeupe na nyekundu pale, ambayo inaonekana kwenye kioo. Hapo sasa imekuwa script moja kali sana ambayo inaonyesha muonekano wa kipekee kabisa. Na hii ngoma kama ukiangalia kuna mistari ambayo ameimba Harmonize na mistari hiyo hiyo kaja kaimba Ibraah, ila inaonekana Ibraah ameua sana, sio kishabiki. Tunasema kwamba Ibraah ameua kulingana na miondoko yake, pia ameua kulingana na sauti yake inavyotoka. Script ambayo ni ya pili kutoka mwisho ni hii hapa ya rangi pale, kama kuna rangi fulani hivi ya purple, kuna rangi ya pink, kuna rangi nyekundu na rangi kama blue bahari. Harmonize amevaa nguo fulani hivi kama ni nyeusi, full nyeusi, afu kuna koti amekivaa ambacho kila akivaa basi watu wanasema bwana huyu anavaa nguo mara kumi kumi, kwa maana kuna koti kile nakubali sana kuvaa, akivaa akipiga na chini zake basi kweli anakuwa tembo tembo kweli. Script ambazo zinaonekana Harmonize akichangamka na script zingine zinaonekana kama Ibraah naye yupo kwenye video lakini yupo sio kivile. Ukiangalia kuona kidogo utaweza kukadiria kwamba huyu dogo lazima anakuwa na miaka fulani hivi. Mpaka sasa Ibraah ana miaka 21 na yeye ndiyo msanii ambaye ameingizwa na kuaminika wa kwanza na kutambulishwa kwenye Konde Music Worldwide, kwamba sawa ni mtu mdogo ila uwezo wake ni mkubwa, ndio maana wamemwamini na kumpa nafasi ya kutambulisha na kuwakilisha Konde Music Worldwide. Pia ukiangalia huyu dogo amefanya kazi nyingi, lakini kwenye akaunti yake amposti video mbili tu za nyimbo yake, kwamba zingine zote ni audio na EP yake ka upload kule, lakini akaunti yake ya YouTube mpaka sasa imefanikiwa kufikisha subscriber zaidi ya 55,000. Umeona kwamba sawa anapokea kwa mazuri, japo upande wa pili Wasafi na wenyewe Zuchu aisee ameendelea kuwakimbiza, maana amefikisha subscriber zaidi ya 200,000. Umeona kwamba mapokeo ya Zuchu yanaonekana ni makubwa, ila mapokeo ya Ibraah vile vile ni makubwa, lakini ukubwa wake hautokei sana kwa sababu hajaachia video nyingi. Kwamba Zuchu amekuwa mtu ambaye anatoa video back to back, kwamba anakaa baada ya muda fulani anaachia video, ila bwana Ibraah ameonekana anapotoa ngoma anatoa kwanza audio, anakuja anatoa video. Sasa sijajua utaratibu wa management zao zinakuwaje, kwamba kila uongozi wa taratibu zake. Bwana Ibraah kama unavyoona mionekano imekuwa ni mingi ya kitofauti sana, lakini bado anaonekana kupoa. Kwa na kila mtu anataka ajue, je, Ibraah akitoa ngoma ya haraka haraka itakuweje? Yani akitoa ngoma ambayo itakuwa ni hit song, kwamba ya kuchezeka, sio ya kusikilizika tena. Maana kama kujua kuimba sisi tumeshajua kwamba jamaa anaimba kweli, ana sauti na ni mwandishi, maana ngoma zote kaandika yeye. Na ukiangalia kuna cover alifanya ya Bedroom ya live Bedroom, ngoma ya Harmonize aliimba vizuri hata zaidi ya Harmonize mwenyewe, kwamba alifanya sio back to back, alifanya kwamba kuimba na voice kwa mic tu bila beat, aliimba vizuri sana, kwamba udogo bado ana kipaji sana cha kuimba, kwamba sauti yake iko vizuri. Sasa watu wanataka hit song watoe ili kuwakilisha Konde Gang wenyewe, maana kila mtu ana mawazo yake tofauti kabisa. Okay, asante, ulikuwa na Eddytz hapa hapa. Pia usisahau kusubscribe hapo chini, kutufollow at Instagram as Eddytz Online. Kuwa nasi, asante sana.